Kama njia mojawapo ya kuboresha elimu katika kaunti ya Bungoma, watetezi wa haki za watoto katika kaunti hiyo, Bungoma County Children's Rights Network, wamewahamasisha wawakilishi wadi kuhusu umuhimu wa uwekezaji pakubwa katika masomo ya chekechea. Wakizungumza baada ya hamasisho hilo mjini Bungoma, watetezi hao walisema kuwa wanapania kushinikiza viongozi wa serikali kuweka kipaumbele elimu ya chekechea kwani ni msingi wa masomo. Waziri wa elimu katika kaunti hiyo, David Wamilili, amedokeza kuwa wizara yake itaongeza fedha za chekechea na vyuo anuwai hadi asilimia 30 kutoka asilimia 20 iliyowekwa mwaka wa bajeti uliopita. Taarifa hiyo kutoka Bungoma ndio na mtazamaji, tupate kusikiliza taarifa hiyo kutoka Bungoma.
And as a project, we have been looking at the issue of funding towards pre-primary education in our county. And I'm happy honorable members and the department have agreed that they are going to focus on the core mandate, which is to ensure that ECDE is getting the necessary funding.
Even in our budget, we are giving it special attention. The major amount in the current budget being worked on 2024-2025, we are going to ensure that a higher amount, a higher percentage will go towards pre-primary education. And in any case, we are already working on towards recruitment of teachers in ECDE, and then it will be followed by ensuring that material and learning material and resources are also budgeted for.
Especially the honorable members, the MCAs, they are also focusing on the implementation of the curriculum by advocating for equity in staffing at ECD level. And I think that is quite good because if the curriculum remains at a talking stage and not implementing stage, then we can't move forward as a county. I think another thing that I'm so impressed that we have arrived at today is about the advocacy. How do we get parental engagement and other community stakeholders so that they can support the early childhood education?